Kilian Komba, naapa kwamba nitaitumikia
Mimi Dr. Jane Chacha Nyamsenda naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwaleta katika mkoa wetu. Lakini pia naomba niwapongeze, karibuni sana Wanarukwa. Kwa pamoja tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwa kuwa yeye ndiyo jemedari na ndiye mkuu wa kambi hii ya vita, anajua namna ambavyo wanapanga vikosi vyake, na tunaamini kwamba kikosi kilicholetwa katika mkoa wa Rukwa ndio kikosi cha maangamizi, kikosi cha mauaji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, karibuni sana. Lakini kwa dhati naomba niwapongeze sana wateule wapya, karibuni. Lakini naomba niendelee kumpongeza Mheshimiwa Lijualikali, karibu sana. Kuwajibika ni kuwajibika.
imani ambayo Mheshimiwa Rais ameionyesha kwangu. Nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu kuhakikisha imani ile ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kubaki kwake na ibaki kwake kwa mimi kutenda yale anayoamini Wanakalambo wanapaswa kutendewa.
Fanya kazi kwa akili yote niliyopewa na Mwenyezi Mungu mpaka ile tone ya mwisho, kwa nguvu zote na maarifa yote aliyonipa Mwenyezi Mungu, na ninaamini Mwenyezi Mungu aliniweka vizuri, niko vizuri katika all aspect, niko vizuri. Kwa hiyo sitamwangusha Mheshimiwa Rais, nitafanya kazi kwa moyo wote.
Niungane na Mheshimiwa ma-DC wenzangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi namshukuru pia Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu anafanya kazi kwa kutumia watendakazi wake. Hafanyi kazi peke yake, lazima atumie watu. Na kwa nafasi hii alimtumia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia akawatumia wasaidizi wake waliomshauri ya kwamba Peter Ambrose Lijualikali, jambo la kwanza aendelee kuwa mkuu wa wilaya, lakini asitoke Nkasi.